Hello, welcome to BTB channel Behind the Plan. Hujambo swahiba, shikamoo na kusalimu jamani, habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Thank you so much for the love. Ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Anyway guys, every day I say ni nyinyi because kwa support yenu jamani nitafika mbali. Anyway guys, we are road to 1K. In case hauja subscribe unangoja nini? Kwa sababu gari tayari lishang'oa nanga. Ni wewe tu tunakusubiria. Anyway, welcome to today's videos. Kuna nini mjini? Kuna nini mjini? Anyway guys, kwa wale ambao ni Tomaso, kuna wale ambao huwa hawaamini hadi wahakikishe na alama, wakiambiwa they are like uh-uh, mm-mm, mm-mm. And today this video is for you guys. More so those women. Kuna wale wanawake ambao walikuwa wanaingia kwa DM ya Oga Obinna those days. I don't know kama bado mngali na hizo tabia. I think this video is perfect for you. This video is good for you. This video ni yenyu nyinyi. Anyway, thank you so much. Kama huja subscribe, finya pale pameandikwa subscribe, finya pale pameandikwa like na weka kengele on so that kila time tunaleta hot trending stories, hot top story videos, unakuwa among the first people, yani unakuwa among wale wa kwanza kupakuliwa. Anyway guys, on today's video we are going to talk about Obinna. Huyu anaitwa Obinna. Na guess what? Huyu ni the newest member wa Obinna family. Kwa jina lake anaitwa Baby Elia. Eli, yeah, Baby Eli. So guys, Obinna went ahead, that was on Carrol Sonie interview, ambaye show ambayo Obinna Carrol Sonie ameianza inaitwa CS. And during the conversation, that is when Obinna aliamua kureveal this top secret ambaye watu wengi walikuwa hawaijui, hasa fans, let's say hasa fans tulikuwa tujui, but I'm sure Obinna and the crew na wale ambao ni relatives, because before you share something like this, lazima kuna wale wanaitwa close people, ambaye those people ambao wako karibu na wewe kwa sana wanajua hiyo story. But kabla ya hiyo nikurudishe nyuma, kuna kipindi kile time, there is a time ambapo Oga Obinna alikuwa live akifanya interview and guess what, akampigia msichana wake anaitwa Lola simu and akamwambia Lola wakiwa kwa conversation, "Lola, usimwekee mtoto simu karibu na macho kwa sababu tamharibu tena macho yake." And people like, huyu ni mtoto yupi? Huyu ni mtoto mgani ambaye Obinna anasema asiekewe simu karibu na macho? Kwa sababu Lola ni msichana mkubwa. Yeah, Lola ako na simu, Lola anatumia. But huyu mdogo mwenye anasema asiekewe simu karibu na macho ni yupi? Yaani pale watu waliachwa na suspense. Guess what? Huyu ndio mtoto ambaye Obinna alikuwa anasema Lola asimkaribishie simu karibu. Apart from that, kuna wakati tena Obinna alikuwa anatoka, walikuwa wanaenda maandamano, ilikuwa ni wakati ya maandamano, yes. And guess what? The background noise ikasikika mtoto akilia. Ikabidi Obinna arudi ndani kuaga mtoto. Watu wakawa na maswali. Watu wakawa na maswali. Huyu mtoto anayelia ni mtoto yupi? Kwa sababu sauti inasikika ni sauti ya mtoto mchanga. Lola ni msichana mkubwa jamani, sauti ile ni ya mtoto. Anyway, lakini guess what? Obinna ameamua raundi hii yeye mwenyewe atuletee. Yaani yeye mwenyewe ameamua wacha niwaeleze. Na pale ndipo akaelezea kwa ile show ya Carrol Sonie. Akasema kuna wakati alikutana na mrembo na akawa wamependana na wakaamua wapange maisha pamoja. But guess what? Katika ile hali ya hapa na pale wakawa wamefikiria kuwa wameshapanga hadi mrembo ameweka family planning, lakini kumbe msichana alienda akatoa family planning, akaamua lazima nipate mtoto na Oga Obinna bila Oga Obinna kujua. Na hicho kipindi kilikuwa ni ile wakati ambacho Obinna alikuwa ameenda na baby kule Kitale, na hapo ndipo wakati mtoto huyu aliweza kuzaliwa. Obinna mwenyewe alisema, nakumbuka vizuri sana, ilikuwa tarehe 7 mwezi ukiwa ni wa 9. Mwezi ukiwa ni wa 9, wakati kule anafanya show na Eldoret, mtoto wake huyu Eli akaweza kuzaliwa. Wanawake sisi. Hapo ndio unasikianga wanasema you can plan, but mwanamke akitaka kukuzalia atakuzalia tu, kwa sababu Obinna yeye anasema hakukuwa ametarajia, hakukuwa amepanga, kwa sababu walikuwa wamekubaliana, lakini mrembo akaamua, mimi nitatoa na niweze kushika ujauzito na sitakwambia na nitajifungua na sitakwambia. Guess what? Miezi 4 baadaye, baada ya mtoto kuzaliwa, ndipo Obinna anaweza kuambiwa, unajua nini, na mtoto.
Mtoto mwenyewe ni binti. Guess what? Shock. Obinna anashangaa, la, mtoto amezaliwa, yani ujauzito umeshikwa kwa miezi 9, hauna habari. Mtoto amezaliwa hadi amefikisha miezi 4, ndio hapo nakuja kujua. Hey, wanawake. Anyway guys, that is not the point. What am I telling you? Yani najaribu kukuambia kwamba despite everything yenye ilitokea katikati ya Obinna na yule mwanamke ambaye jina lake limewekwa kuwekwa kwa mabano kwa sababu Obinna hajamleta kwa limelight, asema ati ndio huyu mamake mtoto wangu. Hapana, ameamua tu kureveal uso wa mtoto kwenye video pale akiwa ana have good moments na mtoto wake Elly, na pale akatuelezea kwamba mtoto mwenyewe ni msupu. Ah, hiyo jamani, si unaona mtoto mwenyewe, mali safi jamani. Akasema hata hapa hahitaji DNA kwa sababu na inaonekana kwamba Obinna has been bonding with this kid, kwa sababu the fact that Obinna anaongelesha mtoto na mtoto anamwambia baba, baba, baba. Obinna anasema mama, mama, anamtaja jina, yani anamuita mama Obinna, alafu mtoto anamuita baba. Anamwambia tulia hapa kwenye kifua tu watch, tulia hapa kwenye kifua jamani. Mtoto anatulia, anamwambia nipe kiss basi mama, mtoto anamkiss babake. The bond is so strong. Kuna wale watu ambao wanafichanga watoto wao, si kwa ubaya, mostly celebrities ambao wanakataa watoto wao. Do you think is that a good reason? Kwa sababu the reason as I'm doing this video is because Obinna, he is a present dad. The fact that ameweza kuficha huyu mtoto tangia ujauzito hadi akazaliwa mpaka saizi alikuja kuwa katika maisha huyu mtoto akiwa na miezi 4, inaonyesha kwamba Obinna ni mtu wa watoto. Na Obinna ameishi akiadapt watoto, yani akiwalea watoto ambaye pia si wake. Ukumbuke ako na Liron, ako na Brianna, ako na Ada na ako na Lola, na saizi kuna huyu Elly. Sasa hao ni binti wanne na msichana, na kijana mmoja. Na ndio maana alifanya video yake akisema, jamani, nipeni styles, yani nipe ujuzi, nataka niongeze kijana angalau mmoja ama wawili, kwa sababu mabinti ni wanne, kijana ni mmoja tu peke yake. Also, watoto wanahitaji kupendwa, watoto wanahitaji kuonyeshwa upendo, na ndio maana Obinna yeye hataki kuangalia yale mambo yaliyotendeka. Ukiangalia hizi stori zote za baby mamas na watoto wa Obinna, kuna kwanga na vitu ambazo zinatokezea. Hata despite the scandals ama nini na nini, Obinna will always show up for his kids. Hatakangi kuchukua zile hasira za kina baby mama wamemfanyia, wamemwongelea vibaya, ati azilete kwa watoto. Obinna anawekanga aside those things. When it comes to kids, Obinna anaonyesha upendo wake kwa watoto because kids are innocent. Huwezi chukua ubaya wa mama yake ulete kwa mtoto wako, na huyu ni damu yako. And that's why on this video unaona Obinna aswa alikuwa amesema sikuwa nimepangilia kuwa na mtoto mwingine, ama tukukuwa tumekubaliana na mamake mtoto ati hiyo ndio wakati, kwa sababu kufikia kuweka family planning, that means ilikuwa si soon, haikukuwa ni matarajio ya hivi karibuni. Lakini Lola yeye anafurahia kwa sababu guess what, amepata mdogo wake ambaye angalau wana bond, wanacheza pamoja, na ni mtoto ambaye ni mchangamfu, si ule mtoto ambaye ni ati amenyamaza nyamaza. You can see the kid is very vibrant. Yani the kid is loving, because most of the times au watoto wa celebrities, there are kids who are shown, ni watoto ambao wanaappear kwa kamera, so haitakuwa vizuri Ada anaappear kwa kamera, Lola anaappear kwa kamera, Liron anaappear kwa kamera, Brianna anaappear kwa kamera, alafu huyu anafichwa for how long? Alafu unajua kuna scandals ambazo huwa zinaendelea. Kuna wale mababy mamas wanakuanga tu na drama, anaanza kadrama ili akuja aseme hata mimi na mtoto wake, hashughulikii mtoto wangu, ame abandon mtoto wangu, inaanza kukua kesi. So Obinna kumleta huyu mtoto kwa kamera ni kuavoid those types of things, kwa sababu mama anaweza amua afanye nini, afanye ma scandals kule, kisa na maana anataka kuharibia brand Obinna, akisema ati yo mtoto ame neglect mtoto na mambo things. With the kids, when you are told that you have neglected a kid, most brands hazipendi vitu kama hizo. Most brands hazipendi vitu kama hizo. Obinna is a hero and most people wameenda wakacongratulate Obinna. Thank you so much for being a present dad to your kid, even though the mother decided Kumweka mbali na wewe kwa miezi 9 hadi akazaliwa miezi 4 baadaye ndio ukakuja kujua. But Obinna ni nani? Ali make sure ame show up and most of the time amesema yeye huspend time na mtoto wake kubond, because kama angekuwa na bond na mtoto wake, I'm sure huyu mtoto angekuwa anamjua. Watoto ni wale watu wa huwa sensitive sana. Mtoto hasa kama ni mtu mgeni na ni for the first time, hata anaweza lia, hata kukaribia, haezi taka hata umshike. But you can see with the kid, Obinna is good to go. Obinna anaongelesha mtoto, mtoto anamsongea karibu, anamwambia, "Tulia hapa mama," mtoto anatulia. Anamwambia, "Ni kiss mama," mtoto anamkiss. What do you learn about that? Eh? Yaani inaonyesha ya kwamba kuna vitu ambazo sisi kwa kamera hatuonyeshwi, lakini Obinna yeye anaendelea kuzifanya. Ndio maana nikamwambia kila siku, jamani wapenzi, si kila kitu tutaonyeshwa kwa kamera. Ikifikia hapo wakati ambapo mtu anataka kuonyesha kenye anataka kuonyesha, that is the time, because this ndio wakati ambayo Obinna ameamua, hii ndio wakati sasa mtoto wangu anafaa watu wamjue. Si eti kwamba hakukuwa anajua kuna watoto, kuna watu ambaye amesema alikuwa ameshare na wao na akawaelezea, na ndio maana akaamua ni vizuri sasa, hichi ndicho kipindi mwafaka cha yeye kumleta mtoto wake kwa kamera for the sake of her brand number one, kwa sababu kuna brands ambazo ana work nazo na maybe you never know, huyu mtoto anaweza kuwa brand ambassador, anaweza kuwa brand ambassador wa manguo, yeah, because Obinna is a big brand. Obinna ni brand kubwa sana. Mtu kesho hii anaweza jitokeza akasema, "Mimi nataka niwe nikimvalisha baby Elly." So what? Mtoto tayari ashakuwa brand ambassador. That is one of the reason. Number two is for the sake of his respect, heshima yake na watoto wake wale ambao ni wakubwa na huyu mtoto mwingine waanze tayari kujua kuwa wako na mdogo wao, si kuficha mtoto hadi wakati mtoto anakuja kujulikana na wengine inaonekana ni kama ni stranger. Hapana, because it will be like favoring, anapendelea wale wengine na huyu hampendelei. So hiyo ni wakati mzuri. Yaani Obinna anajaribu kusema kwamba kwa wale ma celebrities ama wale wazazi ambao huona kwamba kupata mtoto ni kitu kibaya ama kuficha watoto ni kitu kizuri, si kitu kizuri, kwa sababu you are denying the right to this kid, the right to bond with you as a father, the right to the kid to bond with the sisters and the brothers, and also the right of the kid to know that she or he is loved. Anyway, nipe maoni yako pale kwenye comment section. Let me know what do you think about this video. And from me to you guys, I love you so much and bye bye. Mwah.